Uhuru wa Yesu, mtazamaji mwenzangu, kwa majina naitwa Aaron Zakayo Shushu, ninaishi Dar es Salaam, ni mjumbe wa sinodi kutoka kanisa la AICT Magomeni, Dayosisi ya Pwani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu Marylouise Shushu Kaserero kwa maisha yake ambayo Mungu alimpa. Dada huyu amekuwa ni mtu mwema, ni mtu mwenye upendo, mtu anayempenda Mungu, mtu anayependa kumtumikia Mungu, aliyemwishia Mungu kwa maisha yake yote. Tunamtukuza Mungu kweli kweli kwa sababu ya maisha yake ambayo ameishi. Hakika amevipiga vita vya imani na mwendo ameumaliza. Nasi kama familia, kama ndugu zake, tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yake. Nitoe wito kwa wanafamilia wote, ukoo wa Shushu, ukoo wa Kaserero ambako alikuwa ameolewa, na watu wote, ya kwamba tuendelee tunapomkumbuka na kumwenzi, tuyaishi yale ambayo aliishi. Alimpenda Mungu, aliwapenda na wanadamu watu pia, lakini pia aliendelea kumtumikia Mungu kwa uhai wake wote. Hata katika ujenzi wa kanisa la AICT Makongoro aliendelea kutumika kwa nguvu zake, kwa mali ambayo Mungu alimpa, alimtumikia. Nasi pia tunapaswa tufanye vivyo hivyo, kutenda kazi njema kwa utukufu wa Bwana. Mungu atubariki sana. Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya kutoa ushuhuda kwa ajili ya Marylouise Shushu ambaye mimi nimeanza kumfahamu nikiwa mwanafunzi wa chuo cha Biblia pale Katunguru, ambapo wazazi wake baba na mama walikuwa wana mji wao hapo. Na hata wakati baba yake Daudi Shushu alipokuwa anafariki nilikuwepo nikiwa mwanafunzi. Kwa hiyo namfahamu muda mrefu. Lakini pia baada ya kuanza utumishi, wakati nikisimikwa kuwa mchungaji, nilimkuta Marylouise Shushu yuko akiwa ni Mkristo katika kanisa hili la Makongoro. Kwa hiyo niendelea kumfahamu. Lakini pia wakati wa ndoa yake niliweza kusimamia vizuri mpaka akapata mume kwa familia ya Kaserero ambaye alikuwa anaitwa Dr. Musa Kaserero. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya ushuhuda ambao amekuwa nao akimtegemea Mungu na kumtumikia katika utumishi. Hasa alikuwa ni mmoja wa waimbaji wa Mwanza Town Choir. Kweli ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Marylouise Shushu. Hata sasa nazidi kuomba watu wa Mungu ni kuiga mfano huu kama neno la Mungu linasema kwamba mpenzi usiige ubaya bali uige wema. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha watu wa Mungu kwamba tunapo katika dunia hii tuishi kwa kusudi la Mungu. Maana Mungu wakati anamuumba mwanadamu, kusudi lake alikuwa na makusudi kwamba mwanadamu huyu atende mapenzi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwamba Marylouise Shushu ameishi kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa sisi ambao tungali tuko hai, tumuombe Mungu atusaidie kuiga kama neno la Mungu linavyosema kwamba mpenzi usiige ubaya bali uige wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uhuru wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu. Leo tumekuwa katika ibada ya kuaga na kumsindikiza mpendwa wetu Marylouise Shushu ambaye ameitwa na Bwana baada ya kulitumikia kusudi la Mungu kwa uaminifu. Mimi ni mwanafamilia, lakini vile vile katika huduma ya kanisa mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya Mwanza Town Choir. Mama huyu amekuwa mmoja wa walezi wetu kwa kipindi kirefu sana. Amekuwa mwaminifu mno katika kumtumikia Mungu. Kila aliposikia tunasafiri au tuna huduma yoyote inayohitaji gharama, hata bila kumwambia, bila kumshirikisha, mama huyu alijitoa. Ina maana utumishi ulikuwa ndani yake, alikuwa kweli amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ilifikia wakati alikuwa ni mgonjwa, mambo yetu mengi tulikuwa tunafanya kimya kimya, lakini akikutana watu akiuliza habari za kanisani, akipewa tukio lolote linalohusiana na kwaya, utasikia anaita mtu aje achukue mchango wake, na anatoa mchango akiwa kitandani. Tumejifunza kumtumikia Mungu katika hali zote. Mama huyo amemtumikia Mungu katika hali ya uzima, lakini hata alipokuwa mgonjwa aliendelea kumtumikia Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyempumzisha kwa wakati wake baada ya utumishi wake. Maombi yetu kwa Mungu, Mungu atusaidie, atujalie kuiga mema tuliojifunza kwa huyu mama, lakini pia Mungu wetu ni mwaminifu, mnasema yeye hukumbuka sadaka. Azikumbuke sadaka za mama huyu alizozifanya kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Mungu. Amina.
Marehemu ni mamangu mkubwa. Mimi naitwa David Bahati Makota. Kwa kweli tumesikitika kwa kuondokewa na mama yetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na maisha ya mama yetu ambaye ametangulia. Tunaamini huko mbinguni, na kikubwa ambacho tutamkumbuka mama yetu ni malezi aliyotulea katika misingi ya kutembea katika njia ya kumjua Yesu, kumtumikia Mungu na kuendelea kuwa wema na kujali wengine, na kikubwa kabisa kuangalia kazi ya Mungu kuhakikisha inakwenda mbele na malezi aliyotulea ya namna hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tutamkumbuka sana kwa hilo, na tunaendelea kumtukuza Mungu na tutaendelea kuenzi yale mema ambayo mama yetu alitufundisha na kutuongoza kwamba tuendelee kumtumikia Mungu katika maisha yetu yote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa kweli, mi naitwa Janet Daniel Shushu, naishi Mwanza. Aliyefariki huyu hapa ni shangazi yangu. Kwa kweli nimeumia sana tena sana, nimeumia sana kwa sababu nilikuwa nampenda sana, alikuwa ananipenda, hata ndugu anafahamu kabisa kwamba alikuwa ananipenda. Nimeumia, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, mimi nashukuru, na kila mmoja atatwaliwa. Ujumbe, tukae ndani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Grace Constantine Asili. Marylouise Shushu ni mama yangu mkubwa, pia alikuwa ni rafiki yangu mpenzi. Alikuwa ananipenda sana wakati wote, alikuwa ananipigia simu akiwa na jambo lolote. Kitu ambacho nimejifunza kwa mama huyu, kwanza alikuwa na upendo sana. Watu wengi walikuwa wakija hapa nyumbani, yani hatamani waondoke, muda wote anatamani waendelee kukaa hapo, na zaidi sana amepambania sana afya yake, na alikuwa anamcha Mungu wakati wote. Ukitaka kuondoka anakuambia tuombe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Zaidi sana alitusisitiza tuendelee kuishi katika imani hata kama tunapitia magumu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Boaz David Koya. Marehemu alikuwa ni mamangu mkubwa. Sio siri, Mama Marylouise alikuwa na upendo mkubwa sana. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika upendo, na upendo huu ni upendo wa agape, upendo wa Mungu. Mimi kwake yeye niligundua kitu cha kwanza, mara nyingi nilikuwa nikija kumtembelea namkuta yuko anaangalia ibada, anasikiliza ibada hasa zile za Jumapili, na wakati mwingine unakuta atakuwa naimba zile nyimbo za dini. Kwa hiyo mimi kwake yeye kitu ambacho nilichogundua ni kumtegemea Mungu, kwa sababu furaha yake na amani yake ilikuwa kwa Mungu. Hata nyakati zake za mwisho ulikuwa ukiongea naye au ukija ukimtembelea hapa nyumbani, utamkuta amekaa mapema kwenye kiti chake, yani pembeni ya mlango, yuko anaangalia mahubiri. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake, na nimejifunza kitu kikubwa kwake, nami nitamtumainia Mungu kama alivyokuwa anamtumainia mamangu mkubwa Marylouise.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Doris Dabana Shushu. Mimi hapa mbele yenu ni wifi yake Marylouise Daudi Shushu Kaselelo. Marylouise Shushu ni wifi yangu. Mume wangu ni mzaliwa wa mwisho, yeye ni mkubwa. Mahusiano yetu yalikuwa hivyo, yeye ni wifi dada wa mume wangu. Lakini pia maisha yake yamekuwa ya imani. Maisha yake yamekuwa ya kumtegemea Bwana Yesu. Tumejifunza kitu kwa Marylouise. Marylouise alikuwa mkarimu, alikuwa anapenda ibada. Lakini kitu kingine, wifi yangu alikuwa anapenda kuwa mtoaji. Alikuwa kitandani lakini alikuwa ni mtoaji. Alikuwa achi kuipeleka injili kwa utoaji japo alikuwa kitandani. Hilo tumeona hata ushuhuda. Pia alikuwa ni mtu wa kuhudhuria mambo ya kijamii. Watu wamekuwa wengi leo wamekusanyika kwa sababu yake. Upendo alioonyesha kwa watu, ukarimu alioonyesha kwa watu, aliwekeza. Leo watu wamekuja kuja kumshuhudia tukio lake la ibada ya kuuaga mwili wake kwa utakatifu. Ibada imekuwa nzuri sana ya utulivu, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho Marylouise Daudi Shushu alikuwa ametulia na Bwana Yesu. Tunaamini katika ufufuo wa Yesu Kristo siku moja tutamuona. Amen.
Naitwa Nancy Shushu. Mimi ni mpwa wa marehemu Marylouise Daudi Shushu Kaserero. Kwa hiyo yeye alikuwa ni shangazi yangu. Kwa kweli Mimi kama mpwa wake nimejifunza kwamba kuwa na upendo kwa watu wote. Shangazi alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Sisi kwa mfano mimi nikiwa ninaishi Dar es Salaam, kwa hiyo tukija hapa Mwanza lazima tufikie kwake, anatukirimia yani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo. Alikuwa ni mpishi mzuri, alikuwa ni mwalimu mzuri, ni mtu pia wa imani. Kwa hiyo alikuwa anatufundisha sana kumcha Mungu, kumtegemea Mungu na kujitoa kumtumikia Mungu kwa kila hali. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwa hilo. Binafsi nitamkumbuka sana kwa hilo shangazi yangu. Asante.
Maisha ya mwanadamu ni fumbo kwa kila mwenye uhai. Hapo ndipo Mungu husimama bila kuingiliwa na yeyote. Pale roho inapouacha mwili tayari kwa kuyarudia mavumbi,